Anasema. Hata si ati mpaka uende kuwekelewa mikono wewe ubarikiwa. Mungu ako direct. Ukifanya hii nitakufanyia hii. Haleluya.
Amen.
Unasikia nani wewe? Mungu ako kila kitu. Wewe ni mradi ufuate nyayo. Kama ni baraka ndizo hizi. Kama ni kuomba utapewa. Kama ni kugonga utafunguliwa. Kama ni kuita utaitikiwa. Haleluya.
Amen.
Haya. Ukirudi tena kwa Biblia inasema nini? Njoni kwangu mnaolemewa na mizigo mizito. Basi tusome hiyo neno kidogo. Nami nitafanya nini?
Napumzisha
Na kwa Yohana 11. Unanielewa? Ni ngapi? Iko njooni kwangu mnaolemewa na
mzigo.
iko mstari wa hapo 11, sio ngapi hapo? Alafu sasa wewe ukose kufanya nini? Ukose kufuata. Inakuwa kama matatu. Unaona? Sasa Mungu anakuzungumzia, unapokuzungumzia na wewe pia usikie. Ukishasikia atafanya nini? Ukishakubali Mungu
Aso.
anakuja kwako. Mnaweka maagano na yeye. Haleluya.
Amen.
Sasa shida ambayo iko kwa mwanadamu, mwanadamu hataki ule ukweli. Akiambiwa ukweli anajificha. Kama vile Adamu alijificha. Aliulizwa, uko wapi? Hai. Nechi nako visa. Kwa nini umejificha? Kwa nini umejificha? Kwa bonya kaunga jane kuzeriege. Haleluya.
Amen.
Sasa ni wewe mwenyewe ukubaliane na neno la Mungu. Ukishakubaliana na neno la Mungu, Mungu anasonga kwako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukishakubaliana na Mungu, Mungu anakuja kwako.
Kwangu.
Hakuna siku Mungu atarudi nyuma kama vile ameahidi. Kama amekuahidi atakubariki, lazima atafanya nini?
Nitakubariki.
Atakubariki. Lakini sasa shida ya watu ni kwamba akiitwa na Mungu anaanza kupingana. Oh, irizi yangu nitaiwachia nani? Oh, kikapu yangu niliwachiwa na nyanyangu, ingaambiwa hii kichomwa ukoo yote inachomeka. Utakuwa uking'ang'ana nayo, na unapoendelea kung'ang'ana nayo bado ile shida haitaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama bado ile shida, hakuna siku hiyo shida itaisha. Hiyo ndio kitu ambacho kimetesa watu. Mungu anasema kuja kwangu, lakini wewe unasema hai, hapana. Ni Mathayo ngapi? Mathayo 11. Si Yohana, Mathayo 11.
Anza hapo 25. Ama anza 24. Ndio itaingia mzuri.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Walakini mwambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodomo
Hebu rudia
14 wala 20, sorry, 24.
24.
Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. 25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ulivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole wa mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona Yesu mwenyewe anasema yote amekabidhi.
Yamekabidhiwa.
Haleluya!
Amen.
Kama ni kubariki, ameshakabidhiwa kila kitu, kila kitu. Yeyote atakayemfuata Yesu anabariki, si mambo ya kwenda kung'ang'ana.
Anabarikiwa
Na ndiposa ukichallenge neno la Mungu, ama Yesu akaja akachallenge kanisa, akaja akachallenge wanafunzi, akawaambia tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Haleluya! Tafuteni ufalme wa Mungu kwanza.
kwanza.
Na ufalme wa Mungu hatuwezi kutafuta na bado tuko na maigizo. Hiyo ni ngumu. Haleluya!
Amen.
Ufalme wa Mungu hawezi kupatikana kama bado tuko na shida ya kupigana, bado tumeingizwa ndani ya nyumba za waganga. Haiwezekani. Hakuna muujiza unaweza ukapata.